Tukagundua kwamba wale wastaafu watarajiwa wao ni waathirika wakubwa zaidi, kwamba kumbe tungeliwaambia mapema maanake wasingelijikuta wanaathirika, au pindi wanapostaafu wangekuwa wana hii elimu. Kwa hiyo hata mtu akipigiwa simu haiwezi kumshtua kwa sababu tayari anajua hivi vitu. Kwa hiyo wizara imeanza kufanya hili jambo na tunazunguka kwa ajili ya kutoa hizi elimu kwa wafanyakazi sana sana, hasa vijana ambao hizi habari za kustaafu huwa zinakuwa hazivutii sana masikioni mwetu, lakini elimu inatolewa. Lakini swali likawa serikali ina mpango wa kufanya vitu kidigitali ili wastaafu wetu asiwepo mtu kati, tunasema, wa kuweza kuingia katikati ya hawa wastaafu, ikizingatiwa kwamba wastaafu wetu wana hali ngumu na ana mashaka tutawezaje kufanya jambo hili. Kulingana na ukuaji wa teknolojia, hili jambo halikwepeki. Yaani kwamba tunaweza kweli tukatamani tusifanye kwa sababu tunaangalia mazingira, lakini kwa jinsi teknolojia inavyokwenda hili jambo halikwepeki. Lakini katika kujihakiki binafsi, sio tu kwamba lazima labda uwe na sijui na data au na nini, kwa sababu mpango wa wizara ni kufanya ushirika na mabenki, kwa sababu hao wazee wote fedha zao zinaingia kupitia benki. Kwa hiyo na mazungumzo ya awali, hao watu wanapokwenda kufanya transaction yoyote ya kibenki, hapo huyu mstaafu anakuwa amejihakiki moja kwa moja. Kwa hiyo whether itakuwa ni kwa simu, hata sio tu smart, hata vile viswaswadu vyetu. Yaani ni katika kuhakikisha kwamba huyu mzee hahangaiki. Kama alisema pale ndugu yangu kwamba kwa sasa hivi wanapata shida mpaka wanapelekwa. Sasa hiyo yote ni kutaka kuwaondolea huko. Kuna wakati mzee anaumwa, lakini ili tumhakiki lazima tumuone physical. Sasa ili kuondoa hivyo vitu kwamba ni mzee anaumwa, anatoka kijiji gani, aende wapi kuhakikiwa, kwa ili kumrahisishia ahakikiwe, aendelee kula hela yake akiwa ana amani, ametulia vizuri, ndio teknolojia inajikuta imeingia hapo katikati. Kwa hiyo lengo kubwa hapa ni kuboresha na kuhakikisha kwamba huyu mzee anapokaa anakula pensheni yake aile akiwa anafurahia kwamba niliitumikia serikali.